Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu linalosema TUMIA NEEMA ULIYOPEWA NA MUNGU. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa somo letu linalosema TUMIA NEEMA ULIYOPEWA NA MUNGU. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutakwenda kuangalia jambo la tatu au faida ya tatu anayoipata mtu anapokuwa ameamua kuitumia neema aliyopewa na Mungu. Na neema hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani yako ndiyo ambayo naweza nikasema mimi imebeba hatima ya maisha yako. Neema hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani yako inaweza ikawa imebeba hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ya leo ambayo tutajifunza kama Mungu atakavyokuwa anatuongoza inasema, ukitumia neema ya Mungu utakuwa mjenzi wa msingi bora. Ukitumia neema ya Mungu utakuwa mjenzi wa msingi bora. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome andiko kwenye waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Kuna maneno hapo mtume Paulo anayazungumza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Neno la Bwana linasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri. Anasema hivi, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, Paulo, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi. Paulo aliweka msingi. Alafu anasema na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki na nafasi hii na wakati huu mzuri. Ninaomba utufundishe neno lako sawasawa na mapenzi yako. Tufunulie siri iliyoko ndani ya maandiko haya. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nikukaribisha sasa tutafakari vizuri kwa kina maneno ya Mtume Paulo. Paulo anazungumza, anasema kwa neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Paulo alikuwa ni mkuu wa wajenzi. Kwa nini anajiita mkuu wa wajenzi? Utaona hapo mbele anasema naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Maana yake ni mkuu wa ujenzi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijenga msingi. Yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi. Na ukisoma kuanzia mstari wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hii sura ya 3, utaona namna ambavyo Paulo anazungumza juu ya mgogoro na mafarakano yaliyokuwepo Korinto ya kutokuelewana. Wale watu wa Korinto walikuwa wanabaguana, wanasema mimi ni wa Apolo, mwingine anasema mimi ni wa Paulo. Sasa Paulo anazungumza, anajaribu kuwapa picha, anajaribu kuwaambia kwamba jamani, msione haya mambo yako hivyo mkaanza kugombana. Kila mtu ana nafasi yake. Mimi nilijenga msingi, Apolo naye amekuja anajenga ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Anajaribu kuwaonyesha watu wa Korinto kwamba haiwapasi wawe na mafarakano, wawe na migogoro, kwa sababu wote wamejengwa katika msingi mmoja unaoitwa msingi wa Yesu Kristo peke yake. Maana yake wote ni kanisa la Mungu, wote ni watu wa Mungu, wote ni wa Yesu. Anawatahadharisha wasije wakafarakana, kwa sababu Paulo ndiye aliyekuja akahubiri Injili kwanza, na Apolo naye alikuja akaendelea kuwafundisha wale waliokuwa wameshakwisha kuhubiriwa Injili. Paulo ndiye mwanzilishi, Apolo anakuja kuendeleza kile ambacho Paulo alikuwa amekianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tujifunze hapa. Anasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa. Huyu ni Paulo. Kwa kiasi au kwa kiwango cha neema ambayo Paulo alikuwa amepewa, anasema ni kama mkuu wa wajenzi, anasema naliuweka msingi. Maana Paulo ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa Korinto, alianzisha na msingi aliyoweka, anasema na hakuna msingi mwingine isipokuwa ni Yesu. Maana mimi niliwajenga watu wa Korinto katika kumjua Kristo Yesu. Mimi ndiye niliyewahubiria wa Korinto wamjue Yesu. Wasomaji wa historia wataelewa namna ambavyo Paulo alikuwa ameanzisha makanisa mengi. Kati ya mitume walioanzisha makanisa mengi ni mtume Paulo. Alianzisha makanisa mengi sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwanzilishi. Mungu alikuwa ameweka huduma ndani yake ya kuanzisha. Alikuwa anaanzisha makanisa. Kwa hiyo ameanzisha kanisa la Korinto, na mtu mwingine amekuja kujenga juu yake. Sasa anasema mimi ndio niliyejenga msingi, na mtu mwingine anakuja kujenga juu yake. Na yule anayejenga aangalie namna au jinsi anavyojenga. Maana yake anasema hivi, lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana yake tafsiri ule msingi ambao mimi nimeujenga, mtu mwingine anapokuja kuanza kujenga aangalie, awe makini namna anavyojenga kwenye huo msingi ambao mimi nilikuwa nimeanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafundi wengine anaweza kuja kujenga akakuta fundi wa kwanza ameshajenga msingi, yeye anataka kuja kuinua ukuta, anaanza kuwakagua, anasema huu msingi umekaa vibaya, tufumue hapa, tufumue hapa, tufumue hapa. Paulo anasema, anatoa uangalizi kwamba huyo anayekuja kujenga juu ya huo msingi aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake nini? Anapozungumza kujenga msingi ni kuanzisha, kuanza. Na mimi nataka nikuulize swali, mpendwa unayenitazama, wewe umekuwa mjenzi kwenye eneo lipi? Kwa sababu kila mtu kuna kitu ambacho amepewa. Kuna kitu, kila mtu ana kitu ambacho amepewa na Mungu. Na kama hicho kitu wewe umepewa, lazima uanzishe wewe. Hawezi kuja kuanzisha mtu ambaye hajapewa. Ndio maana Paulo anaanza anasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa. Kwa hiyo mtu anaanzisha jambo kwa kadri ya neema. Maana yake ukikubali leo hii, kulingana na somo letu tunalosema tumia neema uliyopewa na Mungu, ukianza kuitumia hiyo neema, utakuwa mtu mwanzilishi wa mambo ambayo yawezekana watu wengine hawatayajua au hawayajui. Wewe utakuwa mwanzilishi. Paulo anasema mimi ni mjenzi wa msingi bora. Je, kupitia neema uliyopewa umejenga nini? Kwa upendeleo ambao Mungu amekupendelea umejenga kitu gani? Wewe umejenga nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka ndani yako utumishi wa utoaji wa sadaka.
Ameweka ndani yako wito wa kutaka kutengeneza makongamano na mikutano, kuita wahubiri, kuita waombaji, kutafuta vyombo na kufanya huduma. Na hilo wazo liko ndani yako na umekaa nalo tu, umelifungia moyoni mwako. Nisikilize, hakuna atakayeanzisha ila ni wewe uliyepewa hiyo neema na Mungu. Ni wewe uliyepewa hiyo neema. Inatakiwa uanze, inatakiwa uanzishe, inatakiwa uchukue hatua. Na ukianza, Mungu atainua watu. Mungu ataleta watu, watakupa mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamepewa hizo neema na hizo neema wamezitumia vibaya, wamezichezea. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi, msiipokee neema ya Mungu bure. Msiipokee neema ya Mungu bure. Na mimi nakuuliza, hiyo neema uliyopewa na Mungu, hiyo neema uliyopokea na Mungu kwa Mungu, je, imekuwa bure kwako? Na ukitaka kujua kwamba hii neema niliyo nayo ni bure au sio bure, angalia ni jinsi gani unavyoitumia. Unaitumia hiyo neema? Inafanya kazi hiyo neema? Mungu amekupa neema ipi? Na umeifungia na umezuia. Nisikilize nikwambie, unazuia na baraka za watu wengine. Wapo akina Apolo nyuma yako, inatakiwa waje wajenge kwenye msingi ambao wewe umeuanzisha. Ukianzisha, kuna wengine ambao na wao watapita kwenye njia hiyo hiyo ambayo wewe ulikuwa umeianzisha. Maana yake usifikirie hiyo neema Mungu aliyokupa amekupa kwa ajili yako peke yako. Amekupa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine walioko nyuma yako. Kwa hiyo usijaribu kuinyamazisha, usijaribu kuinyamazia hiyo neema, usijaribu kunyamaza kwa ajili ya huo wito ambao Mungu amekuita. Nisikilize nikwambie, unaweza ukafika kwenye hali ngumu, kwenye wakati mgumu, Mungu akatumia nguvu kukulazimisha. Usije ukafanana na Yona. Yona anatumwa kwenda kuhubiri injili Ninawi, anakataa mpaka Mungu alipomlazimisha. Nisikilize nikwambie, kama Mungu ameweka kitu ndani yako, anaweza akakuacha ukapotea au akakulazimisha. Na uwe unajua ukilazimishwa, maana yake hautafanya kwenye mazingira ya kawaida. Unaweza ukajitafutia shida. Kwa nini Mungu amekupa wazo usianze kulifanyia kazi? Kwa nini Mungu amekuita kuanza kuinua wahubiri? Kwa nini haujaanza kuchukua hiyo hatua? Mungu amekupa neema ya kuwa na fedha, amewekeza wazo ndani yako la kujenga kanisa. Kwa nini hujachukua hatua ya kuanza kujenga kanisa? Mungu ameweka wazo ndani yako, amekupa neema ya kuwa mfanyabiashara. Kwa nini haujaanza kuanza kufanya biashara? Nisikilize nikwambie, kuna watu wanatakiwa wafanikiwe kupitia njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, kwa hiyo lazima ujue kuitumia hiyo neema ambayo Bwana amekupa ili ufanikiwe wewe na watu wengine waweze kufanikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumeanza sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya tatu, naamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Naamini umejifunza vitu vingi. Kuitumia hiyo neema ya Bwana, Mungu atakuinulia watu, watakupa mkono wa shirika, lakini watu watakutendea sawasawa na uwepo wa Mungu ulio juu yako, lakini pia utakuwa mjenzi wa msingi ulio bora, utakuwa mwanzilishi wa mambo yaliyo bora, utakuwa mwanzilishi wa mambo yenye viwango, mambo yatakayobadilisha maisha yako, mambo yatakayobadilisha maisha ya watu wengine, na ukawa utukufu kwenye maisha yako na kwenye maisha ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ninakushauri chukua hatua. Hii neema ya Mungu isiwe ya bure kwenye maisha yako. Chukua hatua, anza kidogo kidogo, anza kutumia hiyo neema, anza kutumia hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Huo upendeleo ambao Mungu amekupa, anza kuutumia. Utaona vitu vinatokea, utaona mabadiliko, utaona vitu vikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaona Ukianza unapita kwenye changamoto, unapita kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini usichoke, usikate tamaa, songa na hicho, ili mradi unajua ni Mungu ameweka hicho kitu ndani yako, ni wito unao juu ya hicho kitu, basi usiache kufanya. Anza, endelea, pambana, mwisho wake Mungu atakuinua na atakufanya utakuwa mkubwa katika jina la Yesu aliye hai. Ni nani alitegemea kama mfalme angeweza kumpa Nehemia vitu vya namna hiyo na kwenda kujenga? Hakuna mtu ambaye alitegemea, lakini aliposubutu na kuanza kuchukua hatua na kusema, ndipo ambapo alimuona Mungu, aliuona wema wa Mungu, aliuona uwezo wa Mungu kwenye maisha yake kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuulize tena, kwa upendeleo ulio nao umejenga nini? Umejenga nini? Kwenye jamii inayokuzunguka umejenga nini? Kwenye maisha yako umejenga nini? Kwenye kanisa lako unalosali umejenga nini? Kwenye ukoo wako, kwenye familia yako umewajengea kitu gani? Hakikisha unatumia neema ya Mungu ili uweze kuwa mjenzi katika Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akuinue. Karibu tuendelee kujifunza masomo mengine yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Naomba neema yako na mkono wako uwe kwake katika jina la Yesu Mwokozi. Usimwache wala usimpungukie. Jina lako likaendelee kuinuliwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Inua roho yake, inua akili yake, inua nafsi yake katika jina la Yesu. Aanze kutumia hicho ambacho umekiweka ndani yake katika jina la Yesu. Akawe mjenzi, akainuliwe, akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana kwa wema na uaminifu wako. Neema yako izidi na upendo wako uongezeke na ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kujifunza juu ya habari za neema ya Mungu. Utaona kuna kitu kitatokea, mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Bye bye.